Katibu Mkuu wa CCM Taifa Ndugu Daniel Chongolo amempongeza mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita kwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM na anavyoshiriki na wananchi pamoja na wanachama kwa kuleta maendeleo. Chongolo ametoa pongezi hizo baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa mwaka 2021 hadi 23 kwenye mkutano mkuu maalumu wa chama wilaya. Hata hivyo, kwa kufurahishwa na utendaji kazi wa mbunge huyo, Chongolo aliunga mkono ujenzi wa ofisi ya chama kwa kutoa mifuko ya saruji 200.
Ni ndugu zangu, nimeshiriki uwasilishaji wa ilani ya uchaguzi ambayo imewasilishwa na mheshimiwa mbunge. Nikupongeze sana mheshimiwa mbunge. Hongera sana. Na huu ni mfano wa kuigwa. Toka nimeteuliwa kuwa katibu mkuu, huyu jamaa ndio mtu wa kwanza amenialika kuja kusikiliza na kuwa mgeni rasmi wa uwasilishaji wa taarifa yake ya utekelezaji wa ilani. Na kushukuru sana. Ndugu zangu, mimi leo nimekuja kusherehekea. Nimeambiwa gharama iliyojenga huu ukumbi pamoja na rest house. Kwanza imenishangaza sana. Nafikiri ndio gharama ndogo kupita mahali popote ambapo tumeenda kuona miradi ya chama. Nimeambiwa mnataka kuanza kujenga ofisi. Sasa mimi ni katibu mkuu na mimi leo nitawapa mifuko 200 ya simenti.
Mbunge wa jimbo la Bukombe na waziri wa madini Dr. Doto Biteko akiwashukuru viongozi wa serikali na chama na wadau wa maendeleo wilayani hapa kwa kuendelea kushirikiana kutekeleza miradi ya maendeleo iliyoletewa fedha na serikali hasa sekta ya afya, elimu na barabara. Biteko amesema.
Mambo yote haya yamefanyika, wadau wengi sana wamehusika. Mimi ni mmoja wapo tu, wengi wamefanya, na wajumbe wa mkutano mkuu huu ni wadau muhimu sana. Kama tumejenga madarasa, basi wao walisogeza mawe, wakachimba msingi, wakahudumia mafundi. Mchango wao ninaomba utambue kwamba ni mchango tunaoheshimu sana. Pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuipa kipaumbele wilaya yetu ya Bukombe. Fedha zilizokuja hapa ni nyingi sana, na haya ni machache tu niliyoyaelezea, mengi yako kwenye kitabu na kwenye bajeti hii ambayo tunaendelea nayo Dodoma, yako mambo mengine mengi zaidi ambayo kadri tunavyoendelea tutakuja kuyatolea taarifa.
Upande wake mwenyekiti wa kamati ya ujenzi miundombinu ya chama wilayani hapa ambaye pia ni mkuu wa wilaya Saidi Nkumba amesema ujenzi wa ukumbi wa kisasa, nyumba ya katibu wa chama pamoja na hoteli ya chakula hadi kukamilika zilitengwa milioni 217.6, ambapo nyumba moja imekamilika na ukumbi umekamilika kwa gharama ya shilingi 132.2 milioni.
Gharama za mradi. Katibu Mkuu, mradi huu umeshatumia fedha kiasi cha shilingi milioni 200,175,728 kwa mchanganuo ufuatao. Jengo la ukumbi ambalo liko hapo mbele limegharimu takriban shilingi milioni 132,263,728. Na tenki la maji na tenki la lita 10,000 shilingi milioni 394,000. Uzio ambao umezungushwa katika eneo lote umegharimu shilingi milioni 6. Bustani kuzunguka ofisi shilingi milioni 13. Jengo la rest house shilingi 32 milioni na 50,000. Jengo la mgahawa restaurant mpaka sasa limegharimu shilingi milioni 8, lakini ukarabati wa vyoo ya nje matundu 6 shilingi milioni 5,728,000. Mradi huu una faida zifuatazo: itakuwa ni kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi kwa kukodi ukumbi wakati wa shughuli na vikao mbalimbali vya chama. Mradi huu utakuwa chanzo cha mapato ya Chama cha Mapinduzi.
Miradi hiyo ilizinduliwa na Katibu Mkuu CCM Taifa Daniel Chongolo na ukumbi huo kupewa jina la Biteko Hall. Aidha, katibu wa chama cha CCM wilaya ya Bukombe Odilia Bartolomayo Amewaomba wana CCM wilaya ya Bukombe kuendeleza mshikamano wao ili kuleta maendeleo ndani ya chama na nje ya chama kwa kuwasogezea huduma wananchi, na miradi hiyo ataisimamia ambayo itakuwa ni chanzo cha mapato ya chama. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Enesi Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.